We hope that the relevant authorities will heed that and take the right actions towards that. Now, a family from Rumbie village, Funyula constituency, is demanding justice following the mysterious death of their son, Fel Palmer Bwire, a first-year student at Mount Kenya University. They claim the university has remained silent on the circumstances surrounding his death. According to his mother, Jerusa Bwire, she received a call from the officers at Kabati Police Station in Nairobi, informing her that her 19-year-old son had allegedly died by suicide and asking her to identify his body. However, after the family pushed for a thorough investigation, a second report contradicted, I beg your pardon, the initial suicide claim, revealing that Bwire had actually died from a blunt force trauma to the head. The family is now blaming Mount Kenya University for failing to provide any information regarding their son's death and is urging the government to intervene to help them get justice.
Ombi tu ni kwamba tunataka tu kujua the security yenye vile mtoto alitoka shule na akapatikana akakufia nje ya shule ili hali alikuwa kwa shule. What does the government have as a security to our children tunapowapeleka kwa ile shule? We guarantee that security is enough in the school. Ndio tuli decide mtoto aishi ndani ya shule. Tena if it comes mtoto alipita akatoka akakufia nje ya shule, inatupa jambo tatanishi, haitupi amani kwamba hiyo shule iko safe kwa watoto wetu. Sasa tunaomba tu haki itendeke, tujue ukweli.
Habari ambayo tulipata, ilisemekana kuwa mtoto aliripotiwa na boda kuwa mwili umepatikana, mwili ambao umejinyonga. Tulipoenda pale, things were not adding up. Tulipata fimbo kubwa mbili. Mvua ilikuwa imenyesha mvua kubwa siku ambayo ilisemekana ilikisiwa kuwa mtoto alikuwa amejinyonga, but tulipata viatu vyake vikuwa viko clean sana, hakuna dalili yoyote ya hiyo viatu kukanyaga chini. Kitu kingine ambayo ilitupatia kushuku, tulipata kuwa pahali ambapo alituonesha walipata mtoto, mtoto ni mrefu, alikuwa amefanya nini? Amekanyaga chini. Nakumbuka kuwa kule kwa makafani walipofanyia mtoto postmortem, tuliitisha manguo ya mtoto. Wale watu wa makafani, ule mtu aliyefanyia mtoto postmortem alisema kuwa sheria yao ya hospitali huwa wakichoma nguo. Ningetamani shule yaajibike kwa kifo cha mtoto wangu. Security ya shule iko very tight. Kuna logging in na logging out. Mtoto wangu hakuna pahali at trace mtoto alilog in, alilog out saa ngapi. Mtoto aliingia kwa shule, postmortem inasemekana kuwa mtoto alikula usiku. Tuliona kuwa chakula ilikuwa kwa tumbo ambayo ilikuwa fresh, kumaanisha mtoto wangu hata alipata chakula cha usiku kwa shule.
Tulitarajia kwamba kama mtoto huyu ni mwanafunzi wa shule yao na wanajua vizuri katika rekodi zao huyu ni mwanafunzi wa Mount Kenya University. Baada ya kifo chake, tangazo lingetolewa kwa mzazi ama mzazi angepata habari kutoka shule. Hiyo haikufanyika hadi leo hii.